Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na RUSHAYNA kupitia akaunti yake Instagram ameweza kupost hapa video akiwa na rafiki yake hapa akiwa na rafiki yake wapo katika naona katika kuonesha watu issue ya nywele. Issue ya nywele kwa sababu huyu sasa hivi tunafahamu ni ambassador wa Emish Hair. Ni ambassador wa Emish Hair na ndo dili lake la kwanza ambalo kaweza kulipata baada tu ya kutoka kwa Haji Manara. Pesa ambayo anaingiza hapo unaambiwa si mchezo bwana. Kuna sehemu nimepita nikakuta watu mtu anasema kwamba kule kwa Harmonize RUSHAYNA kuvaa ile t-shirt ambayo iliandikwa Konde Gang, unaambiwa alilipwa. Sasa sijui ni kweli kwa sababu pia kuna story kwamba meneja wa Harmonize Jembe ni Jembe ndo anatulia kwa huyu mtoto, lakini kuna wengine wanasema ile kuvaa ile t-shirt ya Harmonize ambayo imeandikwa Konde Gang, ile t-shirt ya Yanga ile, huyu mrembo alikuwa amelipwa pesa aweze kufanya hivyo. Hiyo yote ni katika tu kutafuta tu kiki tu hapa na pale. Tunafahamu Harmonize ni mzee wa kiki, au sio? Kwa maana yake alifanya hivyo ili kupata kiki na nini aende mjini, au sio? Kwa sababu kipindi hicho huyo mrembo ndo alikuwa na trend sana. Ni stories za hapa na pale, na mimi nakuwa nawasogezea na waibia ibia. Sasa huyu mrembo kaposti hizo, alafu akaja akaposti hapa video. Nadhani tuziangalie hapa jamani. Alafu akaja akasema kwamba mwezi wa upendo huu vipi, umeshaambiwa you will be my valentine au hayatuhusu? Anasema kwamba tunasema pendwa, ila jipende kwanza wewe binafsi. Do, anasema kwamba je, umeshaambiwa you will be my valentine au ndo hivyo hayatuhusu? RUSHAYNA bana yakaja akasema kazi kwa kazi kazi. Vipi wewe RUSHAYNA, ushaambiwa you will be my valentine au pia hayatuhusu? By the way, RUSHAYNA juzi hapa niweza kuletea story. Kuna shabiki aliweza kumwambia kwamba RUSHAYNA umekonda sana kwa sababu ya stress za kuachwa na Haji Manara. RUSHAYNA akaza akasema kwamba mimi sina stress isipokuwa nimekonda kwa sababu ya gym. Unataka ninenepe mpenzi wangu ashindwe kunibeba? Maana yake akaonesha kabisa kwamba yupo na mahusiano sasa hivi. Yaani ni kama tu vile kwamba unabandika unabandua, ni kubandika bandua, ukishuka mwenzako anapanda. So Haji Manara alitoka, mtu mwingine akapanda. RUSHAYNA anasema unataka ninenepe alafu mpenzi wangu ashindwe kunibeba, utanibeba wewe. Kwa maana yake kwa kusema hivyo, hata Mange Kimambi pia alisema kwamba kule Dubai alipelekwa na mwanaume. Kwa hiyo ni kutudhihirishia kwamba yeye bwana yupo ambaye tayari kashamwambia you will be my valentine. Nadhani ni tarehe 14, imebakia siku 4 tu Valentine. Tayari watu washerekee siku hiyo ya Valentino. Komenti za waja ni nyingi kweli kweli kwa RUSHAYNA baada ya RUSHAYNA kuwa ameposti hapa picha mbalimbali pia. Kama huyu hapa anasema anasemaje? Natamani nimuone mke wa Dr. Mwaka akiwa hivi, yule mama anatia huruma kinoma yani. Sio siri. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ukiona hivyo huyu mwandishi ni msagaji, anatengeneza mazingira na yeye amuoneshe mtu. Mwingine pia akaja akasema huwa nakupenda sana, lakini pia napenda kukuita boss lady. You looking so good. RUSHAYNA akaja akasema I love you. Mwingine pia akasema kwamba ungepasi basi at least hata hilo shati lako jamani. Akaja akasema kwamba hiyo ni fashion. Yakaja akasema kwangu mimi nakuona mwenye skills sana, na kuona mwenye skills sana. Kadri siku zinapozidi kwenda, jamii inaanza kukuelewa kidogo kidogo. Tutafika tu, keep it up. Kwa msaada wake Mola tutafika. RUSHAYNA akaja akaweka akasema amen, akaweka emoji ya love. Kwa sasa kwamba mbona siku hizi shangazi anazidi kuwa msupu.
RUSHAYNA akaja akasema tafuta passport. Kwamba bwana, ukitaka maisha safi, cha msingi uwe na passport. Duh. RUSHAYNA ni wa moto. Mwingine akaja akasema kwamba mimi passport ninayo shosti. Huyu akaja akasema mai wangu we. Huyu akaja akasema hapo ningelikuwepo hapo nyie. Anajiita T rap G. T_rap_G. Anasema hapo ningekuwepo hapo nyie. Akaweka emoji ya kucheka. RUSHAYNA akaja akamwambia kwamba tungekesha. Akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema RUSHAYNA Rushi Dubai. RUSHAYNA akamwambia kwamba yes my love. Huyu akaja akasema riski ya kuachika kwenye stara ya ndoa na kuwa msagaji. Kwa sasa kwamba ombi langu unalifanyia kazi au ni kukome. Mwingine akaja akasema kwamba sijawahi ona shetani mzuri namna hii. Haji Manara alikusingizia tu. Mwingine pia akaja akasema sometimes you just need to relax and enjoy your life. Mwingine akaja akasema ndo tuseme umesharudishwa Shinyanga ama? Kwa sasa kwamba boss lady kiboko ya msemaji wa utoporo. Akaja akasema mtoto mzuri, nilishangaa sana ukawa na yule kibatari. Mwingine akaja akasema kwamba wewe ni binti mrembo mno, nimekupenda. Kwa sasa kwamba you are my super woman, love you so much. Mwingine akaja akasema be strong like RUSHAYNA. Mwingine akaja akasema Shinyanga oye. Kwa sasa kwamba sasa hivi hata nguo upasi shogangu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.